Sijajua hii nyie kwa upande wenu mtaihitaji, lakini kwangu mimi naweza nikasema ukijua thamani ya kitu ambacho unakifanya basi una uwezo wa kukipambania bila kujali watu wataongea kitu gani. Sasa hichi ndicho kitu ambacho kimemtokea Rema akiwa anafanya zake performance iliyoandaliwa mjini Atlanta nchini Marekani. Rema alionekana kushuka na kutokupendezwa kabisa na maandalizi ya hii show ambayo alitakiwa kutumbuiza katika hili jukwaa ambalo yeye aliliita ni jukwaa ambalo ni kama limetengenezwa kuweza kumdhalilisha ama kumvunjia heshima yake na mziki wa Afrobeat. Anasema kwamba maandalizi ya jukwaa la muziki na stage, yani promotion ya show hii, stage pamoja na muziki ambao ulikuwa ukisikika hapo ulikuwa haupo sawa na ulikuwa hauna hadhi ya Rema kuweza kupanda hapo na kutumbuiza. Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba alifika hapo na kuongea maneno kwamba yeye kuweza kuperform katika eneo hilo hapo atakuwa amejivunjia heshima, lakini pia ameuvunjia heshima muziki wa Afrobeat kutokea Nigeria. Amesema kwamba stage haina quality na hairidhishi yeye kuweza kuperform hapo. Niambie wewe ungekuwa ni mtu ambaye umelipia show yako kuweza kumtazama Rema katika situation kama hii, afu unasikia kwamba Rema ameshuka kwenye stage, hataki kuperform kwa sababu stage haiko sawa, haina hadhi ya kwake. Hasa niambie wewe mwanangu, ungehitaji urudishiwe pesa yako ama inakuwa vipi? Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, usisahau kunifollow.